Yes, mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika Heka Heka nyingine tena katika siku bora, siku pendwa, siku ambayo tunaamini kwamba ni weekend ambayo inaendelea kuunguruma katika mioyo, hasa wale watu ambao ni wataalamu wa kumwagilia moyo. Tunaamini kwamba mambo jana yalikuwa bamba na leo tunaliendeleza gurudumu la kiburudani mpaka tunapokwenda kuhitimisha kesho. Basi ungana nasi katika weekend ya Heka Heka Jumamosi ya leo. Naitwa Mzee wa Tatu, ungana nami kujua kipi ambacho tumekukusanyia na kukuandalia. Lakini siko peke yangu kama ilivyokuwa ada, niko naye pia.
Uncle G bwana, niko hapa.
Yes.
Leo ni weekend ambayo imetulia sana.
Ni weekend tunasema kwamba ipo katika mlongo ambao haihitaji kuvaa koti wala kutembea kifua wazi.
Wazi, kwa utachagua wewe ukae wapi? Bwana, shukrani sana. Tuwakaribishe wadhamini kwenye kipindi chetu cha Heka Heka siku ya leo, ikiwa ni siku ambayo imetulia vilivyo sana. Tuanze na nani? Jana tuanze na utaratibu. Ulisema kabla ya kuwaona wadhamini kuna mlolongo fulani hivi tuliupangilia jana.
Yeah.
Kabla ya yote, kabla ya kupiga hombolo waini, tunaanza kwanza na chakula.
Bwana, kwenye weekend kama hizi tunahakikisha kwamba tunakuwa tunakusanyika na familia nzima kutoka Heka Heka na Asili Yetu TV kwa ujumla. Tuhakikishe kwamba basi tunakuwa kabla ya kwenda kwenye zile pilika pilika za pale mara baada ya shughuli za hapa na pale, tuhakikishe kwanza tunakuwa tumepita katika duka letu pendwa pale Kate Kids Shop.
Ehe. Tunaanzia kwa Mama Mngoni bwana.
Unajua kuna kitu kimoja, wakati Mama Mngoni anaandaa dikodiko, hebu leo tuanze mapema ili tusiwe na mchaka mchaka.
Lazima tusiwe na mchaka mchaka
Wakati Mama Mngoni anaandaa madikodiko pale, tupitie pale Kate Kids Shop.
ili zile kweche kweche zisiwepo. Haya, chumba namba ngapi?
Chumba nambari 17 pale soko kuu ndani ya Njombe Tanzania, unakuwa unampata pale dada yetu mpendwa, dada ambaye anajua biashara lakini pia ana kauli na wateja. Tunakuwa tuna enjoy zaidi na
Lakini pia anakuwa anaiweka familia yako ikae katika muonekano safi wa kupendeza.
wa kupendeza. Haijalishi ni mtoto wa kiume au wa kike, yeye amejipendi zaidi.
Kike, okay. Lakini kwa wale mama ambao ni mama
Mama vijacho.
vijacho, ndo huyo dada ndo anahusika sana kuwaandalia.
Ukisema hivyo kama namuona ni Chuchu hivi.
Na Chuchu sijui atakuwa ameshawahi pale.
Bwana, mimi ni muahidi tu na Chuchu kwamba so baby show.
Baby show.
Hapana, baby show mbali. Unajua mtoto huwezi kuanza kumbeba kabla ya kumfunga nepi. Mimi namuahidi tu kwamba nitamzawadia dazeni moja ya nepi nyepesi, zile ambazo unajua kuna nepi nzito na nyepesi, kwa sababu mimi tayari nimeshapita kwenye hizo grade, kwa hiyo nafahamu.
Nyepesi. Na hizi utazinunua wapi? Utanunua wapi?
Nitanunua pale Kids Shop.
Chumba namba 17. Okay.
Nitamnunulia dazeni moja ya nepi nyepesi. Hiyo ni oda yangu maalum.
Haya, tuondoke na huyo
Yes. Lakini mara baada hapo, hebu tunaenda pale kwa Mama Mngoni mgahawa, tunapata chakula cha mchana.
Mama Mngoni mgahawa.
Wakati tunasubiria chakula cha mchana kiendelee kushuka kidogo, basi tutashuka pale Urban Chef.
Urban Chef.
Tunajua vile ni city ambazo zinakuwa za luxury. Wakati umeshiba unakaa unaegama
Mimi nikienda kunyoa pale bwana, wakati nimeshatoka kwa Mama Mngoni, kinyozi atanishtua kwamba bwana zoezi lishaisha, kwa sababu na mimi nakuwa nishasafiri na usingizi.
yeah. Amka.
Ni mashine ambazo ziko vizuri, alafu vinyozi wanazingatia hengo.
Yes. Ukishapendeza.
Maana wengine tuna vichwa vya mchongo.
Yeah. Alafu kwanza kichwa chako inatakiwa na kuchaji pesa nusu, kwa sababu hakijaenea nywele kote.
Kwa hiyo ukipata kinyozi haelewi, nusu tutaongea na mkurugenzi.
Katika wale watu ambao wenye makomo Njombe, Uncle G unaongoza.
Naongoza sana.
Bwana, karibu sana katika Heka Heka leo, lakini siku ya leo katika Heka Heka wasamini bado?
Hatujamaliza wadhamini. Hombolo Wine tumewasahau, Mwidis Green Garden.
Yeah.
Jana ulipiga kamnywesho.
Jana. Si unajua tena.
Okay, naona umeamka nao.
Yeah. Mambo ya Hombolo Wine.
Mambo ya Hombolo Wine
Nimeamka kidogo na nikasahau tu koti lile la nani?
la
Wanasema koti la nini la sukari.
sukari.
Kwa ajili ya kupiga chabo wale ambao wanaenda tofauti.
Okay. Lakini okay, lakini Hombolo Wine ndo masponsa.
Hombolo Wine kama kawaida. Ile lazima tupige mnywesho kidogo. Lakini pia picha kama kawaida, Wellers Production wanatupa shavu katika upande wa photography.
Wellers Production. Okay. Lakini msimu wa kilimo
Msimu wa kilimo kama kawaida tunaendelea kuotesha miti ya parachichi na mimea mingine ambayo unahisi kwamba inawekeza, lakini pia wanatoa ushauri wa bure kuhakikisha kwamba hauendi kwenye kilimo cha mazoea.
na kupata elimu pia cha mazoea.
Yeah.
Okay.
Yes.
Mwidini bwana, huyu jamaa Mwidisi bwana yuko bam bam.
Lakini pia niwakumbushe tu kwamba Mwidisi hivi karibuni tutakuwa naye live kwa ajili ya kutupa elimu, kwa sababu huu ni msimu ambaye tunatamani sana watu kama wale, kwa sababu unajua kilimo mbali na kukupa manufaa ya baada ya muda mfupi, pia ni kilimo kinaweza kukupa manufaa ya muda mrefu.
Tutakuwa naye tunamtafuta wa kilimo.
Kwa hiyo tunaweza kukupa elimu leo ukapata manufaa yake baada ya miaka 5 na kuendelea.
Okay.
Yeah.
Haya bwana, tumewasalimia wadhamini, tunajua maana hawa tusipowasalimia ndo mabosi wetu.
Yeah.
Kwa hiyo wasije wakatukatia waya. Okay. Tuondoke sasa na kwenye heka heka ya leo. Mzee wa tatu umetuandalia nini kwanza?
Bwana, heka heka leo tumeandaa burudani, lakini burudani hizi leo tumejaribu kugusa nje na mji wetu wa Njombe.
Okay, tumesafiri kidogo.
Tumezoea kila siku tunakuwa Njombe, Njombe mjini, Njombe mjini.
Njombe, Njombe mjini, Njombe mjini.
Leo kidogo tumesafiri, ila barabara tuliyopita kidogo haina matuta wala haina mitetemo mikubwa. Ni mkeka mwanzo mwisho kutoka Njombe Tanzania mpaka Makete.
Barabara mkeka. Milazo ya kutosha.
Tunaenda kumkuta
Sasa kama ni dereva we kanyaga tu clutch mwanzo mwisho.
asikanyage mklachi tu, asome na vibao.
Haya, shukrani. Karibu sana mgeni wetu kwenye kipindi chetu cha Heka Heka siku ya leo.
Tuko naye hapa kutoka Makete.
Ni mara ya kwanza eh?
Ni mara ya kwanza asili yetu.
Ni mara ya kwanza, okay.
Mara ya kwanza.
Karibu sana.
Ndio, ndio.
Bwana, kutoka Makete Tanzania, Njombe. Huyu anawakilisha Wakinga, lakini pia anawakilisha Wangoni wote waliopotea kule Ungonini na kukimbilia Makete.
Makete.
Tuko naye DJ Chidi. Chidi Midundo, Chidi nani?
Huyu sasa hivi ni Chidi Mngoni Mgonile, maneno mengi alafu pesa kidogo sana.
Rudia jina, mimi sijaelewa. Chidi Mgonile.
Chidi?
Chidi Mngoni Mgonile, maneno mengi alafu pesa kidogo sana.
Kwa pesa ziko chache.
Okay. Pesa chache.
Maneno ndo kibao yani.
Maneno.
Kuna kipindi kama vile tulisikia kuna AKA nyingine ilikuwa Chidi Mapenzi. Hili lilikuweje?
Ni wana tu washikaji tu, wakasema mwanangu wewe mapenzi sana.
Okay.
Kwamba inaonekana DJ ambaye anapendwa na watoto wa kike wengi zaidi.
Peace kibao, maboi wachache.
Asante sana. Bwana, huyo ndio Chidi Chidile, Chidi Mapenzi, mtoto kijana, maneno mengi, pesa kidogo.
Pesa kidogo.
Tuko naye hapa kutoka Makete Tanzania. Tunataka tuangazie vipi ile midundo yake kama kawaida imo. Lakini huyu ndo mmoja kati ya ma DJ ambao walikuwa na competition kubwa na DJ Facebook katika mkoa wetu wa Njombe kama tunavyokumbuka. Sijajua kama unalifahamu hilo.
Okay. Mimi ndo nasikia leo hii.
Ni mmoja kati ya ma DJ walikuwa nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi, mwanzoni sana ya mwaka juzi, wakati kuna mtu mmoja anaitwa Wakitatizi anaanza kuandaandaa Njombe Festival. Katika ma DJ ambao waliongelewa sana, alikuwepo ni DJ Facebook, akawa na DJ Chidi. Na hawa walikuwa competition yao ilikuwa kubwa sababu walikuwa wote hapa hapa Njombe mjini.
Okay.
Kwa hiyo tuanzie hapo. Hebu Chidi, ilikuweje kwanza wewe kutoka Njombe mpaka Makete na kulikoni, kwamba umekimbia gemu au umeenda kujificha kule? Wanasemaga ule wa mwisho mjini ndo wa kwanza kijijini.
Okay.
Hebu tuanzie hapo.
Aisee, kile kipindi kile niseme tu simu ziliita.
Yeah.
Matajiri simu zikaita zikapokelewa, basi nikapimanisha mzani wa huku na wa huku, nikaona huku umekaa bomba sana.
Yeah. Ukaangalia tu mswaki umekaeje, wanahitaji sapampa.
Ndio hivyo tu. Ndio.
Hebu tuambie vipi lakini upande wako wewe sasa, tuangazie tangu ulivyotoka Njombe hapa mpaka kwenda Makete. Game likoje? Tunaamini nyie na wasanii ni mapacha, kwamba lazima wasanii watoe ngoma na ili wewe uweze kuzichapa. Vipi game unalionaje?
Upande wangu mimi umekaa vizuri sana kwa sababu na ushirikiano mzuri sana na wasanii, nafanya nao kazi vizuri sana.
Okay.
Wewe mwenyewe shahidi.
Yeah.
Kina Snaila, kina nani, yani wote wa mkoa hata na nje ya mikoa pia.
Upande wa Kinjombe Njombe huku sitokuuliza sana, nitakuuliza sana kuhusiana na Makete kwa sababu tunataka kupembua kujua kule kupi kuna mchele na wapi pana chuya, ili kujua kwamba burudani za kule hususan tunaendaje. Hebu tuelezee kiukaribu zaidi upande wa Makete, game likoje na pakoje mwamko katika upande wa kiburudani hususan kuanzia kwa wasanii lakini mpaka klabu.
Sahihi, sahihi, sahihi. Makete kama Makete, ukizungumzia Makete ni sehemu ambayo imechangamka sana. Japokuwa sio kubwa sana.
Yeah.
Ni sehemu ndogo tu, ila ni sehemu ambayo inapenda sana starehe.
Yeah.
Ila kwa bahati mbaya na bahati nzuri sana imekuwa wana mwamko mdogo sana upande wa wasanii, ila wana mwamko mkubwa sana upande wa starehe.
Okay.
Mfano unaandaa event yoyote ile, wanaipokea vizuri sana.
Okay. Kwa hiyo unaposema kwamba mwamko wao unakuwa mdogo upande wa wasanii, ni kwamba wasanii wale wanakuwa ni wachache au ni hawapo kabisa, au inakuwa ni wapo lakini viwango vyao havikizi mahitaji ya kuitwa wasanii, hususani kuanzia ngazi ya mkoa kwenda kitaifa?
Wasanii ni wapo, ila tatizo wanakosa ile confidence ya kujiamini kuwa wanaweza kufanya kitu, kwa sababu labda sijui wanajiona wako pembezoni. Ila ukisema unafanya pale pale, ukiwaambia jamani tunataka tufanye kitu fulani hivi, wanaitikia vizuri sana.
Okay. Vipi upande wa wasanii wakubwa kuja kufanya show za kule, wanapokelewaje upande, labda ni kwa vile wasanii kule hawapo bado wanakuwa hata mapokezi ya wasanii wanapotoka huku mjini kwenda kule pembezoni kidogo inakuwa labda changamoto au ile kweli?
Changamoto hamna kwa wasanii wa nje wakiingia pale, changamoto hamna, mapokezi yanakuwa makubwa tu.
Okay.
Mapokezi ni mazuri sana, wanapokea vizuri sana. Hata na wasanii wa pale pia wanapata hamasa. Kwa hiyo hata siku ya pili wanakufuata na kuambia na sisi tufanye kitu. Ila baada ya kumuona mtu fulani amefanyaje, amefika. Ila kama mtu fulani alikuwa hajafika, nao wanakuwa waoni kabisa.
Okay. Mbali na kipato ambacho kimekizi mahitaji yako na wewe kushukuru kufanya kazi Makete, kitu gani kingine ambacho kinakuvutia zaidi kwenye utendaji wako wa kazi kule?
Kitu ambacho kinanivutia sehemu ambayo unayofanyia kazi.
Yeah.
Kitu kingine pia uongozi ambayo unanisimamia kule. Navutiwa nao sana.
Okay.
Ndio.
Vitu gani ambavyo vinakukera sana upande wa Makete? Unajua haiwezekani kila kitu kipendeze. Kero ambaye unatamani unasema hii isingekuwepo Makete huku mimi bana, ningejenga na kujenga huku.
Kitu ambacho Makete labda sipendezwi nacho sana upande wa burudani, wale washikaji zangu bana, wakishamsikia Mbosso ameimba power. Yaani wenyewe ni power power tu.
Si wimbo wa taifa.
Washikaji wamepoa kwanza, ngombe ah mwanangu wewe power babu. Yaani unakuta unapiga nyimbo nyingine, ila muda wa beat tu nyimbo limekaa linapiga beat. Washikaji wanaanza kuimba power power. Kwa hiyo zaidi DJ inabidi ufanyeje? Uwape kitu ambacho wanakitaka washikaji.
Okay. Kwa hiyo ni watu ambaye wa nyimbo ambaye ipo kwenye tunasema kwenye trending wana uwezo wa kucheza jioni mpaka panakucha.
Kifupi tu wanapenda mziki mzuri washikaji.
Okay.
Ukifanya kitu kizuri wanakipenda sana.
Ankoji, wewe hili unalionaje? Unaambiwa kwamba nyimbo ikiwa trending watu wanataka hiyo irudiwage tu mwanzo mwisho, afu wewe ndio DJ sasa.
Hapo bwana, cha kwanza lazima ikupe ugumu wa kazi. Kwa sababu wewe mawazo yako ni kuwahamisha wale wanaotakiwa kuhama hawataki kuhama.
Kuwapa burudani mchanganyiko.
Kwa hiyo pale utasikiaga tu kweche kweche kweche. Ni kila kazi ina changamoto.
Yeah.
Kila kazi ina changamoto, lakini pia inategemeana na eneo husika kwamba kuna mwingiliano wa watu kiasi gani. Yawezekana wanapenda hivyo kwa sababu ya watu walioko pale hakuna mwingiliano wa watu wageni.
Yeah, okay.
Sina imani kama sehemu ambazo zimechangamka inaweza ikaenda hivyo. Sina imani hiyo. Wao kwamba burudani utakayoileta wanapita nayo.
Yeah.
Burudani watakayoileta wanapita nayo. Ndio hivyo.
Kwa hiyo jambo hili la kuendelea kutrend na wimbo mmoja kwenye vichwa vyao, tafsiri yake panaonekana bado mwamko wa burudani
Yani bado ni mdogo, yani tuseme kwamba kuna yani tuseme tutumie kukariri yani, lakini tukija kama Njombe, Njombe kuna watu tofauti tofauti wanapita, si
ukariri. Kwamba nataka ile ile. Njombe watu wanacheza paka matangazo. Si mjini huko.
Sasa mzee watatu achaga uongo.
Uje una DJ tu anafanya kuna ile anasema
Ile kuchi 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 kuchi.
hakuna hiyo, kuna kale kajingo kale hakuna hiyo.
Ulikuwepo?
Ashindwe uliko si matangazo tu yale.
Ni matangazo yale kumbe. Wanacheza.
Wanacheza.
Ni hatari sana.
Yeah.
Mimi nataka nizungumze na DJ Chidi.
Ndio.
Bana ma DJ, mimi kuna sehemu niliwahi kwenda bana. Sasa nataka DJ atuambie uzoefu wake huko namna gani. Unakuta DJ amepewa vyombo vile vya kupigia nini?
mziki.
Mm.
Yawezekana labda ni ile nini ile mnapiga ile inaitwaje ile?
Scratch machine.
Ile kiujumla, alafu kuna PC unaweza kukuta ni Apple.
Eh.
Sasa niliwahi kukuta wana sehemu wameinua ile mashine juu, alafu na ile laptop ni Apple, kumbuka ni Apple.
Mm. Mm. Na mimi naikumbuka hiyo.
Unaikumbuka hiyo?
Eh.
Imeinuliwa juu wanacheza sasa, wamehamisha kwenye ile meza husika, wao ndo wamepanda pale, alafu vyombo wamevishikilia juu.
Eh. Eh. Afa anamwambia mwenzake mpiga drums, piga pasua hiyo, tajiri ananunua wengine.
Tajiri ananunua hivi kweli mnakuaga tajiri ananunua au ukiangusha tajiri anakugeuka?
Au mimi naona ukiangusha tajiri anakugeuka. Kwa sababu burudani ya siku moja hii simpe shida siku mbili au siku tatu.
Eh.
Kwako hii ikoje? Huwa tunapanda juu ya meza?
Kwangu mimi nilikuwaga hivyo, ndio maana nilikwambia kama alivyoongea mzee wa tatu hapa.
Mm. Mm.
Anasema nilikuwaga naitwa Midundo.
Mm.
Mm.
Yaani kikamata PC ile tunasimama nayo juu kama wanavyosema hivi.
Mhm.
Ila baadaye nikaona ni mambo ambayo
Mm.
Au uliangusha bosi akakukazia? Ambia sasa kijana umeangusha, we ni lock up tu.
Alafu unasikia siku hizi ma DJ wengi hususan hawa ambao wanatumia PC huwa wanapenda zile wireless keyboard, kwamba unamkuta ameacha PC kule, alafu yeye amekuja na keyboard yake huku kwa mashabiki, alafu amepanda juu ya meza, alafu anabonyezea zile nani zake.
Mm. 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 Kwa mashabiki. Niliona siku ile. Sasa nikasema huyu bosi sasa anasema bosi vikiungua bosi ananunua vingine.
Mm, mm. Eh.
Kuna ukweli hapa au tukiunguza au tukiangusha hapa bosi anasema afande kamata weka ndani.
Mm.
Maelezo asubuhi.
hapo ukiangusha hapo tutaongea asubuhi.
Mm. Mtaongea asubuhi baada ya pombe sasa.
Mm. Mm. Yanazungumzika.
Kama linazungumzika litazungumzika, kama litashindikana limeshindikana.
Yanazungumzika. Ukipasua mixing machine yanazungumzika asubuhi.
We aliyekwambia nani? Utaiona gari ya polisi nje.
Sahi kweli.
Okay. Na mimi ni mmoja ya watu ambao nimekuwa nikipita kwenye magrupu ya WhatsApp mara nyingi sana ma DJ kwamba mnapewa skendo za kuomba sana bia.
Mm.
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 Vitonga vile.
Hapo sawa. Tusikwepeshe.
Mm.
Atuambie.
Ni kweli kwamba ma DJ mnaingia mna bajeti, baada ya kufika mle wewe nipe hapo.
Mm. Tuambie Chidi, Chidi naomba power bwana, dondosha bia mbili hapa.
Hiyo hamna.
Mm.
Hiyo kitu hiyo naona kama haijakaa vizuri.
Mm.
Mm.
Mfano sio kila mtu ambaye anafika kwako utamwambia akugee bia.
Mm. Mm. Lakini kuna ma DJ wako hivyo.
Kuna mtu wapo wengine ila sio mimi.
Mm.
Upande wangu mimi na watu ambao wakiingia baa wanahitaji kwanza uwataje majina yao ili
Mm. Mm.
Mm.
watu wajue uwepo wa mtu fulani. Mfano mzee wa tatu akiingia baa ukisema niko na mzee wa tatu, mzee wa tatu anaona umuhimu wangu ni huu.
Okay. Mm. Mm.
Mpe DJ bia mbili. Ndio nilivyokuwa mimi ni hivyo.
Okay.
Alafu na washikaji sana.
Yeah.
Okay.
Washikaji. Mfano kama unakuwa mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Kuyo.
Mm. Mm.
Akiingia anataka ni kama ni Njombe hii basi Njombe nzima ijue
Kwamba yupo
Yupo.
Kuyo yupo hapo.
pale.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukimtaja hapa unakuta ni una shida. Mimi sina shida.
Mm.
Mm.
Siwezi.
Yani bia zinakuwa sio tatizo lingine kwako.
Sio tatizo kabisa. Kwa sababu na mshikaji ambaye ninaye.
Mm.
Mm.
Siwezi tu eti amfika Nkoji hapa nikaanza eti siwezi hiyo.
Mm.
Hiyo siwezi.
Yeah.
Hiyo siwezi.
Kwa hiyo kuna watu maalum ambao huwa wanawaambia sasa nitaje, nitaje, au ni wewe mwenyewe unaangalia tu na mtu alivyo na nini, au unaangalia ukaribu wako ule ubesi anapenda nini mteja, au inakuweje?
Eh. Ukaribu.
Kwa sababu kuna watu wengine labda amechoropoka kule, alafu amekuja kujificha kwenye chimbo fulani, hataki labda ajulikani, alafu ukaropoka, we mzee wa tatu nimekuona karibu sana, alafu tayari scan, kumbe mzee wa tatu naye jana alikuwepo hapa kwa Chidi.
Mm. Alafu na wewe ukalopoka. Alikuwepo hapa.
Inakuwa mm.
Sasa hiyo nayo ipo. Ndio maana kuna utofauti kati ya mpiga muziki na DJ.
Mm.
Mm.
Mpiga muziki yeye, mtu yote atakayeingia pale, hajalishi yule jamaa amefika baa kufanya nini nini nini, anajua tu nikimtaja yule ananiletea bia.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sasa kuna mtu amefika kufanya biashara baa. Sio kila mtu anafika baa kuja kulewa.
Mm.
Okay.
Mwingine amekuja kukutana na mtu ili afanye biashara fulani. Mimi kuna washikaji waga na wachunia kabisa, nipo kazini na wachunia mpaka anatuma message anambia mwanangu vipi mbona unazingua bwana tutaje bwana.
Mm.
Mm.
Ndio nasema sasa niko na mwanangu fulani hivi.
Okay.
Kisha sema vile ndio bia zinakuja.
Okay. Mwanzo nimesikia mzee wa tatu umesema kwamba walikuwa ushirika mmoja na DJ Facebook wakiwa hapa Njombe mjini town, okay.
Mm. Njombe town hapa. Mm.
Na Facebook sasa hivi ni mtu ambaye amesepa kiukweli. Amesepa, ameenda mbali.
Mm.
Na upande wa kwako vipi sasa, tumejipangaje?
Usikakimbia.
Yaani sijasema akakimbia.
Hayo anasema yeye.
Mimi nimesema mimi.
Hayo ni maneno ya kwako. Wewe si fukunyuku.
Haya, hebu yaseme.
Mm.
Katika hilo niseme tu wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Okay.
Mm.
Subiri wakati wetu utakapofika, lazima mgeni atafika.
Okay.
Na ukaribu na mimi na mshikaji kwa sababu ulikuwa yeye ni DJ na mimi ni DJ.
Mm. Mm.
Labda ni kitu anachokifanya yeye, atafanya vile, mimi nitafanya hiki, mimi nitamuuliza kaka umefanyaje hapo, na yeye ataniuliza nimefanyaje mimi hivi.
Mm.
Mm.
Ndio hivyo, ndio karibu ambao leo.
Je, kuna ukaribu wowote mpaka sasa hivi au baada ya mmoja kuinuka basi kila mtu akaendelea na maisha yao, kwamba hata nini, hata zile simu zile zinapungua?
Mm. Hata chatting zile zinakuwa zipo tena.
Hamna, mimi nachoshukuria Mungu kwa Facebook hata nikimpigia simu, simu zangu anashika.
Mm.
Nashukuru Mungu.
Anashika, anazingatia.
Hata nikimwambia kaka hii na changamoto hii, ananiambia sawa, subiri niangalie kama mambo fulani yatakaa vizuri.
Mm. Okay, mtazamo wako sasa baada ya labda ya miaka miwili huko mbele ni nini?
Mtazamo
Tunabaki Makete au tunajitafuta kutoka?
wangu mimi baada ya miaka miwili, mtazamo wangu mimi kama mimi.
Mm. Mm. Kwa sababu hata biashara wanasema ukifanya biashara muda fulani ukiona biashara hii mbona hii naishia tu kula chips tu, hata kula chips makuku inakuwa ni kipengele, unajua.
Mm. Eh. Ishia kuitwa tu DJ Chidi Mapenzi sijui nini.
Unaona hii biashara sio hii.
Mtazamo wangu mimi baada ya miaka miwili mbele, mje mnishuhudie kwenye Yanga Day inapo perform.
Mm.
Na Yanga Day.
Wewe. Yanga?
Yanga Day.
Yanga Day.
Siku ya wananchi. Tuna DJ mtarajiwa siku ya wananchi hapa.
We bwana we. Tunatoboa kweli?
Kila mtu na ndoto yake bana.
Si ni mtazamo wangu mimi kama mimi.
Ni mtazamo wako.
Mtazamo wake ndio ndoto yako kubwa.
Sahi.
Unatamani kuperform kwenye tamasha kubwa la siku ya wananchi. Na we ni mwananchi original. Lia lia kabisa.
Sio lia lia.
Kindakindaki.
Kadi tunalipia?
Okay, kuna kipindi bwana niliwahi kukuta hili kati ya DJ Chidi na DJ Facebook.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa wana bifu fulani. Sijajua ile bifu ilikuwa ni kiki au ilikuwa ya mchongo au ilikuweje. Na bifu ile walikuwa kama vile hususani kama vile DJ Chidi alikuwa anamtuhumu DJ Facebook kumuibia baadhi ya misemo. Ma DJ wa siku hizi ni watu ambao wanaimba sana na mic.
Okay.
Huyu DJ Chidi alikuwa kama vile akimtuhumu DJ Facebook anamuibia baadhi ya misemo.
Huo ugomvi mimi sikusikia.
Mimi niliupata. Mimi.
Wewe sina kujua.
Hata mimi siujui. Huo hata mimi siujui huo.
Bwana kiukweli akanushe tu, lakini hichi kitu kilikuwepo.
Mm. Wewe ulisikia wapi?
Na nilipata kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu unajua kipindi kile palikuwa pana competition kubwa sana na msemo mwenyewe mimi niko radhi hata niuseme hapa.
Ya kijamii.
Nataka ni ilikuwa kweli au ilikuwa uongo ule msemo?
Sawa. Mimi sijui kwa sababu ilichukua kwenye mitandao ya kijamii, tuangalie kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Kwanza hebu ngoja kwanza. Kwenye mitandao ya kijamii nani aliandika?
Kipindi kile ilikuwa kuna group.
Mm.
Na lile group ilikuwa ni watu wasanii, na mimi nilikuwepo, ni watu wasanii wengi.
Ukawepo wewe. Bahati hiyo ndo walikuwa.
Sasa ikawa inasemekana kuna msemo ambaye Chidi alikuwa anapenda kuutumia sana.
Mm.
Baada ya muda akaanza kutumia DJ Facebook.
Mm.
Sasa ikaonekana kama vile DJ Facebook bana kachukua misemo huku kahamishia kwake kama vile. Sasa yajua kama ile misemo kila DJ anakuwa anamiliki ya kwake.
Mimi naona mzee wa tatu unakoelekea wewe, itafika kipindi magrupu ya kisanaa watakutoa.
Yeah. Watanitoa wote.
Yaani mtu anapotengeneza lile grupu ataangalia ina kuna mzee wa tatu hapa, akae kwanza pembeni.
Na atolewe kabisa. Hastahili kukaa.
Okay.
Mimi na imani kwenye kazi yote ile lazima changamoto zipo, lakini wakati mwingine neno ambalo unaweza ukasema wewe kuna mwingine anaweza kalitumia lile lile.
Anatumia lile.
Kwa hiyo inawezekana yakagongana maneno, halafu mwisho wa siku akasema mbona hili neno nalitumia fulani, kumbe wakati huo kuna mwingine naye huwa analitumia.
Okay.
Kwa hiyo hayupo mwenye maneno halali ya kwake kabisa, aliyeyabuni hayupo.
Ya kwake. Okay.
Unaweza kukuta
Lakini turudi tu kwenye upande wa ma DJ, kuna ile official brand ambayo inakuwa inamtambulisha DJ fulani, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Mfano ukienda kama kwa RB, ukisikia tu kale kamluzi fulani unajua RB, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu ukienda kwa DJ Omi naye kuna vile vinani vyake unasikia unajua. Ukienda naye kwa Facebook kuna ile tu ukisikia kuna ile sijui hey, yo yo unajua Facebook.
Mm. Mm. Mm.
Tukirudi upande wako Chidi, brand gani ambayo inakutambulisha, yani tukisikia Chidi huyu?
Mm.
yani brand ya mimi sasa hivi ambayo inanitambulisha kabisa. Mimi napeperusha bendera nyumbani. Ukisikia tu Mngoni Mngoni ile.
Na wewe umeamua kubeba Songea sasa.
Nimeamua kubeba nyumbani kama nyumbani.
Kila mtu afe na mkoa wake.
Kila mtu afe na kwa. Yaani ukifika Makete ukimuuliza hata mtoto hivi mdogo, Mngoni Mngoni ile anakuambia
Mm. Lazima uwe na ufalme wako kwa staili hiyo.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Hakuna utofauti na yule wa jana.
Na hata nikisema nijibu kwenye upande wa msemo kama anavyosema mzee wa tatu.
Mm. Mm.
Iko hivi.
Mm.
Kwanza Facebook atabaki kwa Facebook na
Mm.
Mm.
Chidi atabaki kwa Chidi.
Okay.
Unaweza kukuta labda mimi nilimkuta Facebook sehemu anautumia ule msemo
Mm.
Mm.
mimi,
Mm.
Mm.
ila huyu akumkuta Facebook akiutumia ule msemo,
Mm. Okay.
Okay.
mimi nikautumia ule msemo, wote nijua mimi ndo wa kwanza,
Mm.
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 kumbe na mimi niliuchukua kwa mshikaji.
Mahali.
Sasa hiyo unakuta na mimi nilikuwa natumia msemo,
Okay.
Okay.
hujawahi kunikuta nikizungumza.
Kwa hiyo mara nyingi ma DJ kwamba ukiona msemo unakuvutia na mwenzako anautumia na unauchukua ili kuendeleza na wewe kipaji uonekane na wewe unaenda na wakati.
Tunaenda na wakati kwa sababu Mondi akitoa sasampa inabidi tupige sasampa tuachane na ngoma zingine.
Hapo sawa.
Bwana mzee wa tatu, mkono pia muda umetukimbia.
Yeah. Mm. Okay.
Eh.
Labda tumalizie kwa hili kidogo DJ Chidi, kwa upande wa Makete pale, ma DJ gani ambayo kidogo unaona wanakufuata kwa nyuma au hakuna kabisa, yani umefunga eneo hili?
Upande ma DJ wanaonifuata mimi wote wananifuata, wengine nimewakuta.
Mm. Mm. Tunasema kwa skills, yani kwa maarifa kwamba kwenye ngoma ambaye unaona ukisimama huyu hapa atakuwa ananifukuzia na nafatafata hapa nyuma yangu.
Unajua kitu kimoja, mziki wa sasa hivi sio mziki ule ambao alikuwa anapiga kina DJ Mafuvu.
Mm. Yeah.
Mm.
Mziki wa sasa hivi ni tofauti sana.
Mm.
Okay.
Mziki wa sasa hivi unahitaji ujanja mwingi,
Mm.
Mm.
ufanye hiki ufanye hiki. Kwa vile kazi ninayoifanya mimi Makete hamna.
Yeah.
Hakuna.
Hamna DJs ambaye anafanya kama mimi.
Okay.
Okay.
Hakuna.
Kwa hiyo kule ni top 1.
Kwanza mimi na connection na wasanii, naweza nikamtoa msanii da, kamleta, bosi wangu ananisupport vizuri.
Mm. Okay.
Mm.
Nikimwambia hata leo niambie nani, nimefanya kazi na wasanii wengi, kina Spark hiyo.
Mm.
Shamtoa huko kamleta pale. Na hakuna DJ ambaye ashai kufanya hicho kitu.
Okay.
Okay. Kwa hiyo una ufalme wako kule.
Mm.
Kule na ufalme wangu.
Okay.
Hebu tumalizie kimakete Makete, unitajie top 3 tu ya wasanii wa pale Makete ambao wanafanya vizuri sana, ambao hata kwa siku moja siku mbili lazima uguse ngoma ya kinyumbani pale, uonyeshe kwamba Makete naye tuna msanii.
Kwa Makete pale sasa hivi tuna YJ na Mode.
Mm. Mm.
Hizi ni hao tu. Na wasanii wengine wa gospel gospel, mimi sio mtu wa
Okay.
Okay.
gospel sana.
Lakini YJ na Modi hao ndo kidogo.
Wapo pale unaona
Mm.
Hadi gospel tunagusa.
kule.
Eh.
Kuna wasanii wanaimba gospel mpaka kwaya hizi zipo kule nyingi tu.
Mm.
Okay.
Na siku hizi paka kwao wanagonga klabu. Yaani siku hizi ukigoma kwenda kanisani unaabudu klabu.
Ukiwa hauko sawa, lakini Roho Mtakatifu akiwa ametawala.
Yani wanasemaje kwamba unajua kupiga nyimbo za kanisani kwenye klabu sio mbaya kwa sababu unamkumbusha kwamba kuna Mungu pia.
Mm. Mm. Kuna Mungu pia.
Lazima umkumbushe.
Okay.
Kwa hiyo hata mtu labda imagine umepiga Jumamosi, mtu hata kama alikuwa amesahau, kwa hiyo kesho asubuhi anadamkia kanisani.
Okay.
Okay.
Bwana, mimi sina la ziada. Kwako mzee wa tatu.
Okay. La mwisho kumalizia Chidi, kama una neno lolote.
Kitu cha mwisho mimi nishukuru tu uongozi wa Asili Yetu TV kwa kunileta hapa.
Mm.
Shout out sana mwanangu Kwio, uongozi wangu wote na washikaji wote wananisupport.
Mm. Asante. Tumezoea ma DJ wengi wanakuwa wanapatikana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii kwa ajili ya kunyanyua brand zao. Vipi wewe kwenye mitandao ya kijamii unapatikana pande gani?
Mimi napatikana jina hilo DJ Chidi Mngoni Mgonile.
Mm.
Mm.
Mitandao yote, kwanza Facebook wapi?
Kila sehemu yote. Yote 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 yote.
Mm. Okay. Asante.
Asante.
Mwamba nina imani akienda Songea atakuwa na kijiji chake, yani mkoa mzima.
Eh.
Sababu wa Songea mimi nawajua kwenye mziki utachoka wewe.
Eh. Eh.
Bwana, karibu sana. Tumefurahi kupiga story na Chidi.
Mm.
Ni mara yake ya kwanza pia, lakini ni mtu ambaye huwa anatufuatilia sana.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo karibu sana Asili Yetu TV, tumeenjoy.
Mm.
Tutaendelea kushirikishana. Okay. Mzee wa tatu, una lipi?
Asante. Mimi ni washukuru tu wale wote ambao wameketi pamoja nasi katika asubuhi ya leo kuhakikisha kwamba heka heka tunapata kuwa nao pamoja mwanzo mpaka mwisho, kuhakikisha kwamba wameshuhudia hichi ambacho tumekiwakilisha siku ya leo kutoka kwa DJ Chidi, kutokea Makete mpaka Njombe town hapa.
Mm.
Amewakilisha vizuri na vema, lakini sio tu kutoka Makete, amewakilisha pia Wangoni wote katika pande hizi.
Wangoni wote. Jana tulikuwa na Wabena, na leo tuko na Wangoni.
Leo tuko na Wangoni. Kesho tutamtafuta Mchaga.
Kesho tumtafute Mchaga.
Bwana, shukrani kwa Ombolo Wine, lakini pia bila kuwasahau Cat Kids Shop, Mama Mngoni Mgahawa, lakini Aban Shevu na Wellers Production kwa pamoja ambao wametupa nguvu ya kujidai hapa ndani ya Heka Heka ya siku ya leo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tusisite kumshukuru Kevo Mnyama.
Mm. Lakini watu walipie kadi pia.
Walipe kadi, siku zimekwenda.
Siku zimeisha, zimekwenda.
Bwana, waambie basi walipeje.
Jamani, ambao kwanza kuna watu ambao bado hawajapata kadi. Watu ambao hawajapata kadi, ili tusipeane lawama kwamba jamaa mlinipa kadi mligawa kwa upendeleo.
Mm. Mm.
Fika studio, dai kadi yako, lipia, unasepa.
Yeah.
Lakini kadi hizi zinapatikana kwa aina mbili.
Yeah.
VIP ni 50,000 na kawaida ni 20,000.
Yes.
Hatuna double.
Hatuna double.
La tukio letu linakwenda kufanyika tarehe ngapi?
Tarehe 6 mwezi wa 12 2025, Agreement Hotel.
Agreement Hotel. Lakini kubwa zaidi Tutakuwa gorofani juu, afu pia tutakuwa live.
Tutakuwa pale gorofani siku hiyo. juu, Lakini pia kwa wale ambao hawatabahatika kuungana pamoja na sisi katika ukumbi wa Agreement Hotel, watakuwa wanatupata live popote walipo duniani kupitia Asili Yetu TV mubashara. Itakuwa live kabisa, na watakaofanya kazi hiyo si wengine, ni Wellers Production. Watakuwa wamechukua jukumu la kuhakikisha kwamba tunapatikana live kwa muda mwafaka. Kinachofanyika ukumbini ndicho hicho hicho utakuwa unakiona popote ulipo duniani. Unachotakiwa kufanya ni kuingia YouTube na kugusa Asili Yetu TV. Una subscribe, una like, una share, afu una comment kile ambacho unakiona kwa siku hiyo na siku zote ambazo unakuwa ndani ya Asili Yetu TV.
Amina. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Bwana, shukrani ulikuwa nami. Naitwa Mzee wa Tatu, lakini pia nilikuwa naye Mpaka siku nyingine tena nakwambia enjoy.
Anko G.